Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kuelezea maelezo ya Suratul Qasas na tumefika kwa nini Mwenyezi Mungu alikuwa na mipangilio gani, hikma gani ya kujalia Firauni awatese Banu Israila. Akatuelezea lengo na dhamira na madhumuni. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'imma wanaj'alahumul warithin. Tukazungumza hakuna kitu kizuri kama Mungu kukujalia wewe urithi akitakacho yeye. Ndugu zangu, duniani mwanadamu mwenye akili ni yule atakayekukaa akaangalia Mungu apenda kitu gani kwangu mimi, na yeye akafanya bidii awe katika kile akipendacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Hakuna kitu kama Mungu kukujalia wewe ni kiongozi wake, yani ni kiongozi waongoza kwenye ndia yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja hii iko kwa hiyo hii iko kwa network ile, wakati mwaka wa 7 kuanzia Gure kutoka Maka kwenda Madina, ilikuwa ndio anapanga fathi Khaibar. Fathi ni kuiftahi, yani mji uko kwa, yani ni kama kusema kuleta mapinduzi, au kuweza kusema mapinduzi au kuleta mageuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwamba kesho nitampa bendera mtu, huyo mtu ana sifa mbili. Hapa sikizeni kwa makini sana. Kesho mimi nitatoa bendera nimpe mtu. Si hapa Kenya kukiwa kuna jambo, mathalan kuna mashindano ya mbio, atapewa ule mkimbiaji, atapewa nini? Bendera. Yaani akibeba ile bendera ni alama kwamba yeye yuwakilisha nani? Hata kama sisi hatuna habari naye. Lakini ukishakupewa ile bendera ni kwamba wewe yakilisha Kenya, si ndio? Ni kwamba Kenya imekukubali, ndio sio? Sasa sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ghadan la u'tiyanna rayata, kesho mimi nitampa mtu bendera. Haya mambo nimewaelezea, mambo mengi yalitukuliwa kutokamana kwa Uislamu, lakini sisi Waislamu hatuyajui mambo yetu ya Kiislamu. Lakini huyu mtu nitakaye kumpa bendera ana sifa hizi mbili: rajulun yuhibbu Allaha wa rasulah, huyo mtu ampenda sana Mungu na mtume. Hakuna Muislamu asompenda Mungu na mtume. Hapa msikitini huko ambaye hampendi Mungu na mtume, inue mkono. Hakuna. Sote twampenda Mungu na mtume, lakini hii sio muhimu. Ya pili, sikiza, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
Hoyo mtu Mungu pia ampenda hoyo mtu na mtume pia ampenda. Hapa ndipo mahala patamu. Iwe wewe Mungu akupenda, Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba yake. Mwenyezi Mungu atupende. Usitosheke kwa wewe wampenda Mungu, kuwa na hamu na yeye afanye nini? Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Na ajabu katika mapenzi, ukijiona wewe umempenda Mungu, jua yeye ameanza. Katika binadamu mapenzi mara nyingi binadamu huangalia namna hii, anipenda na mimi nitampenda, mpaka ajue wampenda na yeye ndo afanye nini. Kila mmoja hungojea, pengine mtaonana, alivyoniangalia lile jito la mapenzi, lakini wewe ogopa kumwambia bwana, usiwe na haja kunificha ficha, mimi tayari mimi nafanya nini? Nakupenda. Yeye angoja wewe umwambie na wewe angoja yeye akwambie. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu ni kinyume. Mungu hutangulia kukupenda yeye. Yuhibbuhum, yeye Mungu awapenda. Yani kuna waja Mungu wayuhibbuna, na waja wampenda Mungu. Yani baada ya Mungu kutupenda, subhanallah, subhanallah. Yani Mwenyezi Mungu jamani, wallahi huyu mja apendwa na Mungu na akawa bado yeye anagogi, jeuri sana huyu. Masala ya mapenzi, masala ya kuridhia, mtu anza yeye. Mungu asemaje? Radhiyallahu anhum. Mwanzo Mungu aliwaridhia, waliporidhiwa kama umeturidhia, waradhu anhu, na sisi tukamridhia. Ya salam. Subhanallah. Hebu kujipendekeza namna gani Mungu kwetu sisi? Sasa hakuna mja mbaya, hakuna mja muovu kama alopata nafasi ya kupendwa na Mwenyezi Mungu asimpende. Yaani Mungu akupenda, umwambie amependa mpaka umalize, mimi sina haja na wewe. Sasa ingine utokea mapenzi ukasikia mtu mwanamke hufa na yeye, mwambie nafe, nanywe sumu, simtaki, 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 simtaki. Bwana tafadhali msikitikie. Si huja namna hiyo? Basi kuna na waja pia humwambia Mungu, we nipenda, mimi sina haja na wewe Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikutia mapenzi, jua ashatangulia yeye kukufanya nini? Sasa ni wewe sasa yale mapenzi kuyakuza. Huwezi. Angalia, hakuna anayejaribu kumpenda Mungu. Ukiona wewe wajaribu kumpenda Mungu, jua Mungu ashaanza kufanya nini? Kukupenda. Na ikiwa hakupendi, hakutii mapenzi hata kidogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaza tangazo kama hili kwa maswahaba, tena paruanja, kesho mimi nitatoa bendera kumpa mtu, mtu huyo ampenda sana Mwenyezi Mungu, ampenda sana Mtume, na Mungu ampenda mtu huyo na Mtume. Tangazo lilipotoka, maswahaba wakasema, kunna la nuhibbu al-imara, hatupendi kuwa mbele mbele, hatupendi kuwa viongozi. Lakini kwa maelezo haya kila mmoja akawa huipitisha mbele mbele ya Mtume, pengine Mtume amuite, hey, ndo Sayyidina Umar asema ma tamannaitu al-imara illa fi dhalika al-yawm, sikutamani uongozi ila siku hiyo, kwa sababu ni shahada ukiwa kiongozi siku hiyo kuwa wewe ni kiongozi wapendwa na nani? Allah. Ushahidi hunu. Wakaketi mpaka asubuhi. Baada ya swala alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza, aina Ali? Sayyidina Ali uko wapi bin Abi Talib? Na hapa ujue jambo likiwa lako kuwa popote, ikiwa umeandikiwa riziki yako, hata usipohudhuria mahala pa kugawanywa utaletewa kule kule. Usiwe na haja lazima mimi niwe mbele. Chako kitakufikia popote uliopo. Hakikisha tu kiliokuwa chako hakiwezi kwenda kwa nani mwingine, na kisokuwa chako hata ukajiweka mbele. We hujawahi kula ukatapika? Hujawahi kula ukatapika? Ambaye hajawahi kutapika hapa inue mkono. Na mashallah huyo ana tumbo zuri. Sote tumewahi kutapika. Sisi tutasingizia ni poison, sijui nini. Kilolo kitia tumboni si chako, lazima ukitoe. Hata ukakitia hakikai.
Na kikikaa kitatoka kwa huku, na kiwa kitatoka kwa huku tahara. Almuhimu, maadamu si chako hakitoketi tumboni. Mungu ni Mungu bwana. Wewe unapupa lazima utukue tonge haraka haraka. Kisha ule mmoja siku moja aliona watu la biriani, akaenda naye mbio mbio, wauliza biriani kuna nini? Jamaa akamwambia hii ni karamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio tena mambo yetu ya Kiswahili ya ile. Sasa bado kidogo kumaliza, akasema pata pata potea patiliza, yani tonge tatu kwa moya. Ile akitia kumbe ametia kiazi, na kiazi moto humchoma. Jamaa muuliza unani, ati hukumbuka Mtume alipata taabu. Kumbe kiazi humchoma na hawezi kukitoa. Sasa kisokuwa chako usikipigania. Angalia Mtume swalla sallam alipotangaza tangazo hili, Sayyidina Ali hako, wa ila hawezi watu wote siku hiyo, hata wale waswalio huko walikuya kwa Mtume swalla sallam, kila mmoja ana hamu. Ambia ya Rasulullah, Sayyidina Ali ni mgonjwa. Akamwambia una nini? Ana mato ya kualika. Yale mato yuzi yameingia hapa yakaitwa vipi? Ah? Red eyes. Mmeona jina pia, mato ya kualika tu. Ni mato kwetu huya kama kawaida, watu wakaosha na matumba yakaenda zake. Tena niwaambie kitu kimoja. Wajua haya maradhi kuna aina mbili. Kuna maradhi hayapasi, kama haya mato ya kualika hayapasani, kwa sababu ule wa kwanza alipaswa na nani? Si kuna wa kwanza alioanza nayo yale macho, aliyapaswa na nani? Haya maradhi huenda na hewa. Sasa mimi na wewe kila mmoja ana immunity kwenye mwili wake. Ikiwa dhaifu kama mafua, utaona mke ana mafua, mume hana, na hulala pamoja na huambiana yale maneno pamoja, pengine hulishana kama ndiwa. Lakini immunity yangu ikiwa iko strong katika kupambana na ile virus ya kutembea na hewa, haikupati. Ikiwa dhaifu itakuangusha. Ndio pale ukasikia mtu alinitia na mimi mafua. Hakukutia mafua, ile ndiye alopata yeye ndio ndiye alopata. Mimi nimeona mtu tena, watu wenyewe ni hawa watu wa kukwambia hey, lazima watu tuwafundishe itikadi. Takumpa mkono kanambia Sheikh, samahani bwana, unajua kuna mambo ya macho macho. Ah, sasa mimi mato, mimi sikupi mato, kupa mkono. Naambia hakisha nikaenda kujisugua. Je, usipojisugua kwani sisi tukila tutembea namna nini? Sasa imani hutokea katika mambo kama hayo. Sasa Sayyidina Ali alikuwa nayo haya maradhi, akawa yuko ndani. Unajua maradhi haya yana dharubu, haswa kwenye kuswali. Wenye maradhi haya wewe wako je, wakati wa kusujudu tutamwona mtu ufikiria mara tatu, ende asende, manake ukiinama unaona kama afanya nini, yatoka balaa ya maradhi haya katika kusujudu. Mtume swalla sallam akasema muiteni, akaenda akaitwa Sayyidina Ali. Alipokuja akamwambia ha, fungua mato. Akafungua Mtume, pu pu. Sayyidina Ali asema kama nilikuwa sijawahi kushikwa na maradhi na yalizidi kusafika. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili jambo dogo Mtume amelifanya. Mtume alijua na sahaba meshika ito, ya Rasulullah, mmetolewa ito. Akamwambia nipa, akalirudisha. Basi yule jamaa asema lilikuwa lile lilotoka likarudishwa, laona zaidi. Cha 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 cha. Lina naskani ngaswa. Laona mbali kushinda lile original lilobakia hapa. Si jambo lolote, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isa amefanya mambo, Isa mbora kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La wallah. Sasa hapa ndipo napataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua bendera akampa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sasa mzima, akamwambia ya Ali, nataka hii bendera uondoke nayo hapa mpaka Khaibar na usizunguke nyuma. Hii bendera utoke nayo hapa mpaka Khaibar na usizunguke nyuma. Wasia alomwambia ni hunu. Sikiza. Kabla kukutajia wasia lazima nikupe tarehe fupi ujue Khaibar. Yani Mtume amemtuma Sayyidina Ali kwenda Khaibar. Khaibar ni wapi? Khaibar ni kama sasa wewe kiongozi, wewe utumwa uambiwe na kutuma kwenda kupambana na nani? Wale wanaua watu Gaza.
Israeli kule. Hapo ndipo Khaibar. Kama kwa sasa ile Israeli ile inaua ile. Wale Waisraeli wauao kina Netanyahu sijui hoyo Netanyahu, ha? Netanyahu hoyo auae hoyo. Yani Mtume sasa sallam amwambia nenda kwenye ile kambi yao. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndipo mahala mpatakapo mimi. Wewe watumwa kwenye kambi ya kina Netanyahu, lakini huambiwi bwana kenda nini? Maliza. Ha? Amwambia la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am. E Ali, wewe nenda huko, lakini jua nenda na nembo hini. Umuhimu ni muongoze mtu, sio umuhimu ummalize mtu. Umuhimu ya Rasulullah, wale hutumaliza sisi Waislamu. Sisi dini yetu haikuja kumaliza watu, dini yetu imekuja kuongoza watu. Asotaka kuongoka, ameamua yeye ataka kupambana, hapo masala mbali. Lakini dini yetu first priority si kummaliza mtu, ni kumuongoza mtu. Umuonao yoyote, shime hima, maliza. Hoyo hajafahamu Uislamu. Uislamu ni kuongoza. Uislamu ni kumbadilisha. Alikuwa mbaya awe mzuri, alikuwa hataki akubali, alikuwa haamini aamini. La an yahdi Allahu bika rajulan, ujue Mungu akiongoza kupitia kwako wewe mtu mmoja tu, khairul laka, ni bora kwako wewe, min humuri ni'am. Ehe. Nini maana min humuri ni'am? Ni kampuni gani kubwa ulimwenguni iko kila mahala? Ha? Coca-Cola. Mimi nilikuwa nataka kunena Toyota, lakini haya Coca-Cola, twendeni. Hakuna mahala hakuna Coca-Cola. Makamaka iko Coca-Cola. Sasa jalia wewe ndo mmiliki wa Coca-Cola. Atilia mbali kwamba ya Kiyahudi ya nani, mimi niko kiakili niko na wewe kimfano kwamba wamiliki kampuni ambayo iko ulimwengu, manake wamiliki utajiri mkubwa sana, sawa? Lao hunu utajiri wote ulionao wa Coca-Cola utatoa katika kusaidia watu, lakini wewe watoa Coca-Cola kusaidia, yani watoa mpesa, chakula kusaidia watu, hujawahi kumuongoza mtu hata. Na huyu hamiliki chochote, lakini ameongoza mtu huyu mbora kushinda wewe. Ndio maana hii hadithi. Subhanallah. Ndio hapa tumefahamu hapa, mtu amiliki kampuni kubwa ulimwenguni, na yeye kazi yake ni kufanya nini? Kusaidia. Kazi yake kufanya nini? Kusaidia. Yuwasaidia, yuwasaidia, zile faida zipatikanazo yuwasaidia. Yani hana madhara yoyote. Yeye muhimu wake ni kusaidia watu. Kusaidia watu. Sawa wewe ni Waislamu, sawa wewe ni si. Maanake sisi Waislamu na sisi tuna ubaguzi. Mtu akumwambia bwana kuna kisima mahala taka watu na shida, kwambia walioko Waislamu. Ya akhi, ukifukua kisima mahala hata kama hakuna Waislamu utapata thawabu. Mtume swalla sallam atuambia fi kulli kabidin ratbin ajrun. Ukikisaidia chochote ambacho kiko hai kina ini utapata thawabu. Ndege walokatazwa kusaidia ni watu maalumu. Walokatazwa kusaidiwa ni vitu maalumu. Nyoka usimsaidie, usimsaidie nyoka. Tumemwona nyoka umweke maziwa. Ya akhi. Nyoka, nge kitumbo, amkula hiye nge kitumbo hapa Mombasa. Mombasa una scope tuko London. Nge kitumbo, sisi muita nge kitumbo. Kuna nge ule mwenye miguu mingi umu 44, ule ni nge tu. Kuna na ule kitumbo, ule ana magendo matatu ule. Nge kitumbo, ule afai kusaidiwa. Kadhalika panya. Aha. Kadhalika alkalbul aqur, mbwa anayeuma watu bila ya sio sema mbwa huyu mkorofi, si umeingia kwake? Mbwa yeye uko ndiani apitaye uma yeye. Huyo pia hasaidiwi huyo.
Huyu kukatiwa kinofu akatiliwa sumu akafilia mbali. Lakini huuma watu bila ya sababu. Sio mbwa umeingia jumbani kwake au umeingia bomani kwake akikutafuna makosa ya nani? Usiniambie mimi, si mimi niloingia. Nguruwe hasaidiwi. Na wa mwisho kafir harbi, mtu si Muislamu, si wa mwisho manake ni saba, bado ni mmoja, bado wawili. Mtu si Muislamu na yeye amejitolea wazi kukataza watu kuperform Uislamu wao. Sasa tufahamu hapa, sio seme oh, makafiri wa Mungu hawalani wametuletea madishi. Walikwambia lazima utumie dishi? Walikwambia lazima utumie internet? Internet umetoa pesa zako we mwenyewe ukaileta nyumbani, kosa lake ni lako, usiniambie mimi. Huyu si mbaya, yani anayekupiga vita vya kisaikolojia si mbaya, kwa sababu hakulazimishi, ni we mwenyewe. Wametuletea nguo chafu, wametuletea mavazi mabaya, ulilazimishwa ununue? Kwani hugawanya upita nyumba kama neti za mbu, nyumba baada ya nyumba akakuletea? Hutoka we mwenyewe kwa senti zako, kwa pesa zako, kwa jasho lako, kenda kununua hizo nguo mbaya, kisha uwalani wao, laana unayo mwenyewe. Kafir harbi ni yule ambaye kwamba ukitaka kwenda kuswali hakuna ruhusa kuingia msikitini, kama ilivyofanyika kule wapi kule? Kuna nchi ile Burma, kama ilivyofanyika Burma, mkionekana uswali mbati, kufunga harusi, wale ndio kafir harbi. Lakini hatuketiziona nao sisi, hata ukimwomba, yani sisi wallahi tuketizia na watu wazuri sana, yani hata ukaingia, ndugu habari, naomba kidogo hapa nifanye maombi, atakwambia karibu. Urongo? Tuketize na watu wazuri sana sisi. Yani ni ajabu Muislamu ajenge chuki na hawa watu. Ikiwa umeshindwa kuwaongoza basi usiwatukane. Mtu wa sita ni murtadi, ni Muislamu alokuwa, ni mtu aliokuwa Muislamu akatoka. Huyu hatufai kumsaidia. Ukimwona taabani ataka mayu simpe, ataka msaada, ataka damu simpe. Hakuna kitu kibaya kama mtu kutoka kwenye dini. Na mtu mwingine ni ambaye hataki kuswali kwa kutangaza, mimi sitaki kuswali. Hatumuui, lakini hatufai kumsaidia, hatufai kumpa chakula, hatufai kumpa maji. Yani ule tayari kuswala ambaye ametangaza yeye kuwa hataki kuswali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa maana kwamba mujue hakuna jambo muhimu katika maisha yako wewe mwanadamu kama kumuongoza mwenzako kwenye ndia ya Mungu. Na sisi ndugu zangu tumetukua Uislamu, yani kazi ya tablighi ishati uwe shekhe. Kumwambia mwenzako tu twende ukaswali, wewe utakuwa mtu wa tablighi. Kumwambia mwenzako usisengenye, mimi si kazi yangu, mimi kazi ya watu wa tablighi. La ya akhi, amri bil ma'ruf nahi anil munkar ni kazi ya mtu yoyote, bora tu billati hiya ahsan. Yani wewe utapata, angalia na Mungu hukupa thawabu. La wewe utakwenda kuswali kazini pale, jamaa kumeadhiniwa, twendeni msikitini, ushamrisha mema, wewe nenda. Anayeswali shauri yake asoswali, lakini wewe umepata thawabu. Jamanini, tumefunga, tupunguzeni kusengenya. Maana usimwambie, saa nyingine mwambie tuate kusengenya, atakuona mkali, mwambie punguza tu. Binadamu mwingine, yani mtu utakukataza. Siku moja kuna mtu mimi nilikuwa tukizungumza naye akanambia, mimi nilikuwa na rafiki yangu akanambia mimi, ustadh, hebu punguza ujinga. Ule bwana akanambia, wewe mtukani? Nikamwambia hanitukani, nasaha. Kama niliambia ongeza ujinga ndo amenitukana, lakini ameniambia punguza. Mtu akwambia punguza jambo baya, hebu punguza uovu, hebu punguza urongo, mwambie bosi wanitukana mimi. Saa nyingine sisi, hata sisi saa nyingine Kiswahili mtu amekuja kwambia bwana hata ushoga, si ndio? Mwambie bwana tukana. Haya kutukana, kama nikwambia fanya, hapo ndo amekutukana, au sio? Akwambia hapo fanya, ndo amefanya nini? Lakini hata nikukutukana kukunaswi. Habshi usizungushe kitwa. Mtu amekwambia hata upumbavu amekutukana? Alikuwa anataka kwambia fanya upumbavu? Mtu akikwambia fanya upumbavu na alokwambia hata upumbavu, upe amekunasihi? Lakini sio Swahili utakuwa kali, unaambia hata umeniona upumbavu gani? Amekwambia tu acha basi. Naswa, kwani mimi nikikwambia acha mabaya lazima wewe wafanya?
Mimi nikikwambia wacha mabaya, ni lazima uwe wafanya? Na mimi nikikwambia fanya mazuri, ni maana hufanyi? Ili ni kukuhimiza na hii ni kukukumbusha. Sasa tuelewe, hakuna kitu kizuri katika maisha yako wewe mwanadamu kama kumuongoza mwenzako katika njia ya Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Daud, ya Daud, man radda li abiqan, mwenye kumregesha mtoro kwangu mimi. Sisi humuita mkenge. Ule akimbia madrasa, ule akimbia chuoni huitwa mkenge. Sisi Mombasa au hakuna wakenge hapa? Huita nani? Mtoro hivyo hivyo ha? Kule Dar es Salaam ni msikiti ya Swa huitwa mtoro. Mtoro ni kitu kilokimbia. Wao kwao ni mtoro, hasa masjidi mtoro. Ala kulli hal. Sasa Mwenyezi Mungu asema kuna watu wamekimbia kwangu mimi. Hawana mawasiliano na mimi, hawanijui mimi, hawanitaki mimi, hawanipendi mimi, hawaniulizi mimi, hawaniombi mimi. Sasa mtu kama hoyo wewe ukamregesha kwangu mimi, kama yule kijana aliyokimbia nyumbani kwao, katabtuhu minal jahabidha, nitawaandika katika ile mifahali bora, yani mafahali, yani wale watu wampendao Mwenyezi Mungu top one wale, naye ataingia homo. Yakiangalia Mwenyezi Mungu aomba sisi tufanye bidii tuwaregeshe wale waliokimbia kwake. Na hakuna kitu kimfurahishacho Mwenyezi Mungu kama kuona wewe umerudi kwake. Mwenyezi Mungu hutangaza haswa mbinguni, akasema, akawatangazia malaika, ya malaikati, leo mja wangu amefanya maslahi na mimi, yani amepatana na mimi. Subhana ya, yani mambo ya kinyume. Mungu hutangaza kwa furaha kwamba mja wangu leo tasalaha mai, amepatana na mimi. Maanake alikuwa ameteta na mimi bure, mmemkosea nini mimi? Mmemfanya nini baya? Basi tu amenikimbia, basi tu hanitambui, basi tu hanijali, basi tu ana chuki na mimi, sijamfanya baya lolote huyu mja. Mungu atangaza mja amesuhiana na yeye. Je, yule ambaye anadumu na yeye Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, awaambia wanaja'alahum aimma, hawa tutawajalia ni viongozi, wanaja'alahumul warithin. Hii ni opportunity mkubwa Mungu akujalie wewe ni mwenye kurithi mambo yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza wanumakina lahum fil ardhi, lengo na madhumuni mpaka kuwafanya ndio warithi wangu, wa kuwarithi mambo yangu, ili wapate tamkin katika ardhi. Hakuna kitu kama peace of mind, yani utulivu, amani, utuvu ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu chochote ila chahitaji amani. Nyumba yoyote ikikosa amani hakuna maelewano. Ndoa yoyote ikikosa amani, na ndiyo amani ni muhimu kuliko salama. Kuna tofauti assalamatu wal amni. Mimi nayo hutuba nimeeleza kuna tofauti ya kupata salama na kupata amani. Waweza kuwa we mzima huna lolote, lakini hakutokeki nde faida yake hakutokeki. Lakini ni afadhali wewe ni mgonjwa, lakini waweza kumtuma mtu nde. Hakuna kitu muhimu Mungu amekijalia katika ardhi mbele ya amani. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu waja akawaambia, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Ya salam, maelezo makubwa sana. Yoyote alladhina amanu, yoyote ambaye kwamba yeye atakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu, lakini katika imani yake iwe na sharti hini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, katika kumwamini Mwenyezi Mungu imani yao haikuna kuvaana, hakuna kutangamanika, hakuna kukurubia na dhulma aina yoyote. Hoyo Mungu amemtukulia ahadi akasema watu kama hao ulaika lahumul amnu. Tena hakusema al-amnu lahum, angesema Mwenyezi Mungu ulaika al-amnu lahum, Amani ni yao na wengine. Watu ambao kwamba wanaishi katika ulimwengu wana amani ya kiroho ni wale ambao kwamba wanaishi na imani ambayo haikutangamana na kitu kingine. Mwenyezi Mungu asema ulaika lahumul amnu, hao peke yao, al-amnu lahum, amani ni yao wao. Ukitaka kuishi maisha mazuri, hakikisha imani yako haikutangamanishwa na kitu kingine. Imani yako iko piwa. Na ndugu zangu, tuateni kudanganya. Kudanganya kuna aina mbili. Kuna kudanganya kimaneno, yani usiishi mrongo wewe. Kuna kuishi mrongo kimaneno na kuna kuishi mrongo physically, kivitendo. Na hakuna urongo mbaya kama urongo wa vitendo. Na Waislamu wengi leo twaishi urongo wa vitendo. Mimi nitakupa mfano. Wewe umekwenda kwa daktari, daktari amekupima hichi, akakupima hichi, akakupima hichi, akakupima hichi, natija wewe bwana kidogo una, maanake madaktari wetu wa Kenya, una infection. Ah, kweli daktari, umejua bwana. Ndio haya saa zote wewe kila ukila roho ya kuchafuka, kila ukila wahara, kila ukila watapika. Ah, wallahi daktari, asante bwana, nilikuwa lanitatiza sijui nini, wallahi sijaona daktari kama wewe, mashallah, Mungu akuzidishie, Mungu akubariki. Ha, hizi dawa kanunue, asante bwana daktari. Ukitoka hukununua chochote, ukitoka umemwatia daktari yote pale pale, umemwamini, umemkanusha, umemwamini, umemkanusha. Je, umemkanusha kwa maneno? Lakini vitendo vyako vaonesha wewe hukumwamini yule daktari. Sifa zote zile ulikimwagia, unini wote ule umemtaramshia mistari. Ah, daktari wallahi, mkalia kama Mombasa, madaktari ambao wa kweli, madaktari ambao mahodari, madaktari ambao kwamba wajua haswa matatizo, na madaktari wanaomuogopa Mungu. Sijaona daktari kama wewe. Asante sana daktari bwana. Inshallah mimi nenda kutukua hizi dawa na iwe min alfaizina. Ukitoka sitaki dawa, sitaki chochote, sitaki dawa, sitaki chochote. Je, wewe umemwamini, umemkanusha yule daktari? Hamuko. Umemwamini, umemkanusha? Umemkanusha kwa maneno, umemkanusha kwa vitendo? Sasa wewe waambiwa haifai riba. Ah, Mungu amekataza riba, lakini umekwenda wewe mwenyewe benki kutukua. Umemwamini, umeamini kwamba haifai au hukuamini? Kwa maneno tuamini, lakini vitendo haifai zina. Wewe ndo wa kwanza. Umeamini, umekanusha. Yaki kukanusha kuna aina mbili. Kuna kukanusha kusema mimi sikukubali. Ni afadhali mtu akwambia kweupe, lakini mtu akwambia ah, sawa tuko pamoja bwana, ah, wala usiogope bwana, ah, mimi ni wako, ah, mimi siko pandono kabisa. Ukiondoka mwingine. Hii yaitwa takdhiba amali, kumkanusha mtu kivitendo. Na Waislamu wengi twaishi hali namna hii, anayedanganya hajaamini kwamba ukidanganya utaingia motoni. Anayesengenya hajaamini, hata akasema hapa Muislamu yoyote nani anayekubali kwamba kusengenya si madhambi? Ainue mkono. Sote tukubali kusengenya ni madhambi au hatukubali? Tukubali, hatukubali? Lakini twasengenya, hatusengenyi? Nijibuni, semeni hatusengenyi. Twasengenya, hatusengenyi? Sasa tumeamini kwamba kusengenya madhambi. Na mimi nikiwa na nyinyi hapo, ngoma draw. Mwenyezi Mungu atuepushie, lakini nataka tuelewe uhakika. Usiishi wewe wajiona waamini, kumbe wewe ni mrongo wa kwanza ambaye kwamba hukuamini. Sote hapa tuamini haifai kugombana ndugu. Au kuna mtu anaosema kwamba ndugu yafaa kugombana? Uko hapa kwa jambo lolote, kwa tatizo lolote, twafaa kukhtalifiana, lakini tusigombane. Kuna tofauti. Mimi naweza umenitukulia changu, nitakwambia bwana hicho ni changu, lakini haina maana tugombane mimi na wewe. Kwani hatutohesabiwa kesho? Khalas. Hakuna kupokonyae. Uko anayekukuwekea kile chako, hakuna anayekutukulia chako. Uko anayekukuwekea kile chako.
Amekushikia. Sasa ngoja, naomba mtu mmoja tu, hata kama ana shilingi 1000 benki, ainue mkono. Mwenye akaunti benki nani? Kila mmoja hucha, yani hapa msikitini unu, ehe, asanta. Pesa zako ziko benki, si ndio? Wamekupokonya wale au wamekuwekea? Pengine tofauti pale benki umezipeleka wewe mwenyewe na yule anayekuchukulia haki yako sawa sawa na benki tofauti. Huyu amekuja kuchukulia kinguvu, hii ni benki ya kinguvu, ile benki ya khiari. Bas, na tofauti kwamba hii benki waweza kwenda kutukua hapa hapa duniani, ile utakwenda kutukua wapi? Sasa ngojea wewe, hebu mimi niwaulize swala. Mimi nimekutukulia na kupigia mfano mimi mwenyewe, mimi nimekutukulia shilingi 1000 hapa mjini, huna habari wewe, huna. Tumepambana msituni huko, mashambani huko, vijijini huko, huna hata ndururu. Nikakwambia bwana, siku moja mimi nilikutukulia 1000 yako bwana, hii hapa, waonaje nikupe kule ukirudi? Ah bwana, ukinipa hapa mbora. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Usipiganie ule alokupokonya kitu hapa kurudishie, mwatie nacho, atakwenda kupa mahala uko msituni, mashamba, ye tena hakupi. Sasa atake asitake, huona uyao tu nini, na senti za watu lazima zirudishe. Atakupa hoko hoko, wakuyo hoko wapi? Hoko akhera. Mwenyezi Mungu asema haingii peponi anayestahiki kuingia peponi mpaka arudishe haki kwa alo astahiki kuingia motoni haki yake. Si basi ende zake motoni, haendi mpaka umpe haki yake. Na wewe si huendi peponi mpaka urudishe. Pengine ile haki itakuteremsha daraja, pengine ile haki inakwambia kidogo naenda kaonde moto. Bal katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema hata walau kana haqa kafirin, ile haki hata iwe ni ambaye hakuniamini mimi, maadamu ni haki yake huingii. Latawuddanna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, mutatekeleza mutekeleze haki za wenzenu siku ya Kiyama. Hata yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai, hata ule mbuzi asokuwa na pembe aambiwe haya, leo tukua pembe. Nani ule alikijigamba na pembe zake? Tia naye sasa apaone. Yogo kitu cha duniani akikio kitu gonga wendani wake kitu. Sasa nawe kula yeye. Hawa mbuzi, sisi binadamu. Sasa usiishi maisha ya urongo wewe kwa sema haifai kukoteta. Wewe mtetaji namba wa kwanza. Haifai mwanamke kutembea uchi, wewe mke wako ndo wa kwanza. Hii takdhiba amali, na hii Waislamu wengi twaishi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanumakina lahum, tuwatamkini, yani tuwajalie waishi kwa amani, waishi kwa furaha. Hakuna kitu kama wewe upale uketipo ukasema sasa nimetulia, nina kwangu, nina pangu. Tena ukasemaje? Alhamdulillah, na sola. Manake hizi taa za KPLC za hapa Mombasa hututesa haswa sisi watu hapa kidogo basi. Wallahi hututesa, hututesa. Haipiti siku Ramadhani hii mwanadamu wewe utainuka utaita dhikri utake usitake, joto hili na taa umezimiwa. Milango ukifungua mbu, ukifunga joto. Sasa wewe una nyumba yako, una electricity zako, yani una sola, wewe hutaki tena, una maji yako fresh. Hii ndio yaitwa waishi, huna matatizo. Ukitaka kutoka ya salam. Hiyo ndio fana alaik, kufa hakuna break. Sasa ndio hii Mwenyezi Mungu asema wanumakina lahum fil ardhi, sisi tunataka kuwafanyia tamki, yani waishi hakuna disturb yoyote, hakuna ukitoka mmesahau kitambulisho, ngoja nirudi nyumbani. Dhiki hizi akhi. Hicho kitambulisho hicho ukawa nacho ukaenda nacho polisi, mimi ni Mkenya lasaidia na mimi tupamai tu, hupewi. Lakini kutembea nacho bila hicho hairuhusi. Sasa mimi nitembee nacho faida yake, basi sharia beba beba. Sasa hakuna tena tamkini. Wewe kitambulisho kikikupotea ndiani Utasimamisha tukutuku hata hutaki, mwanangu nibeba, nitakulipa kifika nyumbani nini? Maanake wewe ukitoka hapa kwa miguu. Siku hizi alhamdulillah, tushukuru sana, Kenya imebadilika sana. Zamani ilikuwa we leta kitambulisho, ilikuwa zamani ilikuwa hakuna tunavotezwa sisi kama kitambulisho. Si haba siku hizi alhamdulillah wamerevuka na wao. Sasa tamkin, hakuna kitu kama wewe kuishi peace of mind. Hakuna fujo, hakuna balaa, hakuna kesi hini, hakuna kutawanyana ya samaki. Manake saa nyingine ukitoka nyumbani, umetoka toka huko umekutupia mitaka hapa, mwanadamu gani huyu? Mwenyezi Mungu asema wanu makin, yani tutataka tuwape tamkin, yani waishi bukhair wa 50 fi qararin makin, ishi vizuri kwa raha, hakuna fujo, hakuna koko jirani na chumvi handa kulala jirani taka ukwayu. Wanumakina lahum fil ardhi. Lengo la kwanza ni hili, lakini kuna na lengo lingine muhimu, na hili Mwenyezi Mungu alizungumza ili kiongozi yoyote atakaye kuishi kama alivyoishi Firauni ajue natija yake itakuja ni hili, kwamba yule ulikuwa ukimnyanyasa, yule ulikuwa ukimdhulumu, Mungu atambadilishia ampe maisha mazuri, na wewe upate hili. Wanuri Firauna, tumuoneshe Firauni. Ilikuwa inawezekana tu afe mara moja. Hataki afe, atakaone. Sio ulikuwa ukiona kwamba hakuna weza kutawala ila ni wewe, hakuna weza kufanya ila ni wewe. Sasa angalia wafanyao wengine, sasa ufanyiwa wewe. Si ulikitolea watu amri, sasa uwekewa wewe amri. Si ulikiambia watu hakuna ruhusa kusafiri, sasa waambiwa wewe usisafiri. Si uliambia watu hakuna kutoka, sasa waambiwa wewe hakuna kutoka. Haya ni lazima yaweko kwa atakaye kuiga mtindo wa Firauni. Tena si tu Mungu hakusema Firauni peke yake, wanuri Firauna wa Hamana na nani tena, wajunudahuma. Ujue kila atakaye kumsapoti ambaye ni dhalim yatamfikia haya. Seme si mimi bwana, si tulikipewa amri tu. Maadamu ulikipewa amri ya kudhulumu, na wewe ni dhalim. Usitukue opportunity. Angalia leo kuna watu wametiwa kesini, walikuwa kwenye serikali fulani wakafanya watakayo, sasa mambo yamewabadilikia. Serikali iliyokuja yawatia moyo baada ya moyo kesini, wewe umefanya hili, umefanya hili, umefanya hili, umefanya hili. Na miskini yeye pengine pale hakufanya, ni yeye mtu mzuri, lakini uko kwenye system ya kutumwa, na yeye akiona kifua mbele mbele. Mungu jamani haja kutanabaisha. Hamana ilikuwa ni waziri mkuu. Tena huyu Hamana ndio akimshauri sana huyu Firauni. Lakini Mungu asema maadamu alikimuunga mkono na yeye naye pia umo. Waswahili kwambia kidomo kwenye mtama ni mtama. Wewe ukiwa utafuna mtama ukimwona bombo mwambie uliingia hiyo shauri yako utapambana na meno. Wajunudahuma, wajunudahuma, si tu si Firauni tu na Hamana. Na hii aya ya kama yatuonesha kwamba Firauni alikuwa na jeshi lake na Hamana alikuwa na jeshi. Na ndio kama hapa Kenya utasikia kuna Kenya Navy, kuna sijui Air Force, kisha kuna na nini tena na Kenya Army. Kila mwana kiongozi wake, huyu ana msimamizi wake, huyu ana... Nitoa ni mifano tu, mimi sijaelezea tusizungumze hawa hazungumziki. Tumefahamu ha? Yaani utasikia kuna kikosi fulani KDF, kuna CDF, kuna sijui nini F. Umefahamu ha? Kila mmoja ana kiongozi. Sasa kama Mwenyezi Mungu asema wewe Firauni ulikuwa na jeshi lako, ukipekesha utakavyo wewe, na wewe Hamana na jeshi lako, basi sisi twataka muone minhum, kuwaonesha wao, waoneshwe mambo gani? Makanu yahdharun. Jini umchae, jini umchae, hamjui hilo? Jini umchae ndiye akusawazae. Kile lile shimo alikuwa hucha wewe usiingie, ndio unakwenda kuingia tele kwa tele. Wa ila mtoto mdogo Watoto wadogo hawana dhambi yoyote, wewe uwatinde tinde, kumbe ule ambaye kwamba ndiye atakuya kumaliza wewe, wewe utamlea badala ya kumtinda. Subhanallah. Angalia, Mungu akitaka kukuangamiza hukuetea rafiki wa karibu, akaifanya yeye ndiye mukhlis kwako wewe, yani yeye ndo wewe mpaka ukasema mimi sitopata mtu kama huyu, huko tayari afe, huyu uko tayari kujitolea kwa lolote, lakini kuna timing ikifika yeye ndo akakugeukia ta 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 ta. Hamujayaona hayo? Wengi walouawa wameuawa na watu wa karibu. Yule mtu ambaye kwamba yeye alikuwa hamtuhumu, wewe ndo mimi, ujue basi 40 yako imefika. Kijana akamlea yeye, akamlisha yeye, tena akawa mkali, hataki aguswe, hataki atukanwe, hataki adarwe, hataki apewe malezi mazuri, wanaomsimamia walipwe vizuri. Wewe tena Firauni unajua alikuwa akiitwa nani? Babake Musa. Na mamake Musa alikiitwaje? Mama wa kumnyonyesha miskini. Akiitwa mama wa kumnyonyesha miskini. Na Firauni alikiitwa babake Musa. Nani ule babake Musa? Firauni kile kipindi alikuwa Musa ni mdogo, jina lilipotea. Alikiitwa babake Musa, Babake Musa, Uko na raha. Kumbe huyu babake, wewe babake, hako je utaona atakavyokufanya. Subhanallah. Subhan. Wanuri Firauna. Lengo tunataka tumuoneshe Firauni. Wa Hamana. Na huyu Hamana, wajunudahuma, na wale maskari wao, makanu yahdharun, yale ambao kwamba minhum makanu yahdharun, yale mambo ambao kwamba wao walikiaogopa. Na hapa sasa ndipo tunataka kuanza kiswa chenyewe. Kiswa cha Musa sasa chaanza hapa, wa auhaina ila ummi Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa auhaina ila ummi Musa anirdhihi. Musa sasa amezaliwa. Aya hii ni auhaina ila ummi Musa anirdhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal. Hii aya wanazuoni watuambia imekusanya khabarani na amrani na nahayani na bisharatani. Ina habari mbili ndani yake, alafu ina maamrisho mawili, alafu ina makatazo mawili, alafu ina bishara mbili. Aya hii. Habari ya kwanza, wa auhaina ila ummi Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea wahi ummi Musa. Wahi ima huja ilham, Mungu akakutia ilham kama fanya jambo fulani, lakini hii ikawa ni ilham nubuwiya, ilham min Allah. Ama huja manaman, kiusingizi, au huja kutumiliziwa malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha vitu ambavyo kwamba vimepekewa wahi ambao si mitume. Wa auhaina ila nahlati. Mwanzo Mwenyezi Mungu aliwapa wahi malaika katika vita vya Badri hivi. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Mungu aliwapa wahi malaika. Kadhalika Mungu akiwapa wahi mitume, inna auhaina ilayka kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba mpaka mwisho. Kadhalika Mwenyezi Mungu ameelezea wahi kupewa waumini kama alivyotuambia, Wa idh awhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Hawariyina ni wale wenye kumnusuru, kumsimamia Nabii Allah Isa mambo yake. Kadhalika Mwenyezi Mungu akiipa wahi jamadati na hayawani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Idha zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu wa qala al insanu yawma idhin tuhadithu bi anna rabbaka. Ndo hiyo auha, Mungu alipa wahi, haya fanya, toa, zungumza. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa wahi hata mashetani, kama alivyosema wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, yani amewaruhusu kupeana wahi wao kwa wao, wahi kwa maana kupeana habari, ila awliyaihim. Shetani humzengea shetani mwendani wake akampa habari, bosi usikubali bwana. Sangine wewe waweza mtu akakuelezea maneno ukaona kweli binadamu leo mimi nimemfanyia kesho, lakini shetani akae hapo, maana ajua wewe ni rafiki yake. Usikubali, usikubali bwana, tabia yake. Ah bwana, kweli naamini ni ubinadamu, lakini hapa bwana mimi sitokubali bwana. Bwana mche Mungu na Ramadhani. Licha kwamba Ramadhani, hata kama Lailatul Qadr. Khalas, Mungu ashajalia shetani na marafiki zao wakija, hata ukamwambia bwana hebu piga udhu billahi, hoyo licha kupiga udhu billahi, nasome mswafu mzima, nasome na Taurati na Injili na Zaburi, hata kwa sababu ni rafiki yake nani huyo? Shetani. Khalas, Mwenyezi Mungu asema wa man ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin, umwembete nyankurete maadamu wewe huko kwenye dhikri nuqayyid, Mungu asema na kwamba tutamwambatanisha, tutamfufulia, tutampa energy shaitani, fahuwa lahu qarin, huyo shaitani atakuwa umwembete tu nyankurete. Hata ukaambiwa bana audhu billahi, unaona siku moja kula jana pale unaambia ustadhi, hawa jana kupigwa bismillah, kaambia bismillah watosha, hata Yasini haingewatosha licha bismillah tu. Yakhi, kuna watu hata wanazungumza nayo lugha gani, yakhi hawataki. Ndio hii Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa inna shayatina la yuhuna ila awliya, mashetani kawaida siku zote huwapa habari wale watu wao, kwambia hey, hey, mambo ni haya bwana, fanya bidii, usimkubalie, usiende darasani. Ule kazi ya kudanganya watu tu, hana lolote. Kadhalika wale wapotevu, Mwenyezi Mungu asemaje? Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Wale wapotevu na wao waambiana hivyo hivyo, yani waja wema huwapeana mema na waja waovu. Mungu lakini ameelezea kwa kilima cha wahi. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa auhaina ila ummi Musa, tukampa wahi huu ummi Musa. Wahi hunu ni ilham, yani tukampa ilhamu ummi Musa. Hii ni habari ya kwanza. Amri ya kwanza, an ardhiihi, amri mnyonyeshe, mnyonyeshe, hakuna kuata kumnyonyesha, kwa sababu lau hangemnyonyesha mara kwanza, angenyonyeshwa kwingine, angeanza titi lingine, angelilizoea hilo. Na si uzuri mama akizaa mtoto, labda yule mama kuna matatizo fulani, ataka kurekebishwa rekebishwa, ule kijana mumpe maziwa ya mtu mwingine. Hakikisheni kitu cha kwanza, madamu kuna uwezekano, hata kama atachelewa, lakini mwanzo akianza aanze na maziwa ya nani? Ya mama. Kuna siri kubwa. An ardhiihi, mnyonyeshe, amri hiyo. Ehe. Fa idha khifti, habari ya pili hiyo. Ama ukiwa utakuwa muoga wewe kubaki naye, kuishi naye. Haya, angalia mambo ya Mungu. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba mipangilio yenu na yangu ni tofauti. Mipangilio yenu, kitu kiwa wakiogopea utakiambata, utakishikilia. Mipangilio yangu, kitu kiwa wewe waogopa kisiuawe, kitupe. Hebu akili akubali?
Yaani wewe mtu amekuja kwambia bosi, do ameingia jamaa hapa huwaua watu sana. Sasa huo mtoto mtupe tu, haina neno, hatakufa. Wewe utamuona vipi ule mtu? Ule mtu akwambia fikira kama hiyo, bwana, kuna wizi wa mbuzi. Sasa mbuzi wangu amwache tu nde, haina neno. Utasema huyu ndiye mwizi mwenyewe. Wewe unaambia mimi watu hujepa mbuzi, kisha unaambia na wewe mbuzi, baada unaambia mbuzi wako ufungie, wewe unaambia mtoende hela. Mungu akwambia watu iba mbuzi na hao mbuzi wako mtoende na hatoibwa. Yataka imani. Au aina ila ummi Musa, ehe, nifanye nini Mungu? An ardhiihi. Sawa, hili jambo kawaida, kila mama apenda kumnyonyesha nani? Lakini sasa jambo la pili amwambia fa idha khifti alayhi, habari ya pili. Amri ya kwanza ardhiihi, bado amri ya pili. Habari ya kwanza auhaina, habari ya pili fa idha khifti alayhi, ukiogopa mfanye nini? Insha Allah taala kesho tutakuelezea akiogopa alikuwa atakiwa afanye nini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, bismillah.